Tunasema ni sub chief ako kinyume na hii maneno na ni lazima anajua ni nini inatendeka kuhusiana na watoto. Kwanza nyinyi vijana wawili ni mwenyewe vijana mnajiweza, mkichukuana kama watano, mwende msimame mseme sub chief lazima utatupatia watoto wetu. Sababu hujafanya chochote. Nyinyi wawili, unajua sauti ya watu wawili itachukua sauti ya watu wengi na mtapata haki.
Ni kweli, hiyo ni kweli.
Hawa ni wenye wamezeeka, hawa watafanya nini? Hao ni wenye wamezeeka, hawa wanaona nguvu zao haziwezi. Nyinyi ndio bado mko na nguvu, msimame mseme haki lazima ipatikane kwa hiki kijiji.
Kwa hiki
Haina haja kukaa tu mmekaa mmeangaliana. Hapana, mtaangaliana hivi, mgeni mwingine atakuja tena, mfuate mseme ni mwizi. Hivyo tu kila siku kila siku kila siku kila siku, na hakuna haki inafanyika. Unaona?
Utakuwa umeua mtu hata bure.
Mtakuwa mnaua mtu bure, na ni mtu anaweza fanya nini?
Anaweza saidia.
Kuwasaidia. Unaona?
Hiyo ni kweli.
Sasa mimi kitu naomba ni moja. Kitu ya kwanza tushikane mkono. Venye nimekuja huku tuhakikisha watoto wafanya nini? Mpatikane.
Mm.
Na venye mmetuona msikuwe na wasiwasi wowote.
Hapana.
Sisi tunafuatanga, tunajua serikali, tunajua law. Unaona sisi? Sisi tunafuatilia sheria kutoka mwanzo mpaka mwisho tunaijua.
Sheria Mm.
Lazima tufuatilie tufanye nini? Tupate watoto. Ikiwezekana tu sub chief tunaenda saa hii. Twende tupate sub chief, tumwambie sub chief, hawa watu wameleta malalamishi. Kwa kila mtoto amekulipa 5,500, watoto saba, yaani elfu karibu 40 na ufanye kitu yoyote. Wewe unadhani hero zingine watoto wengine wakipotea, familia zinajisikiaje? Na wewe umekaa tu unatuangalia.
Na hii ni kitu inaendelea
Na ni kitu inaendelea, leo wamepotea, kesho na wote wamepotea kwa mwezi mmoja.
mwezi mmoja.
Inaendelea kwa sababu hakuna shughuli yoyote inafanyika, ndio maana inaendelea.
Hakuna kitu inafanyika. Nyinyi mnamwambia anakaa kwa kiti anacheka, anatulia.
Lakini ameteketea, ameteketea.
Nyinyi mnamlipa, anachukua soda. Hiyo pesa mmemlipa kwanza, anachukua soda anakaa. Anaanza anakunywa akiwacheka mkienda.
Ndani. Twende huko kwa chief.
Sasa tufanye hivi tu kwanza, kitu ya kwanza tuende kwa mpangilio.
Sasa tulia, tunataka tuelewane kwanza.
Tuelewane kwanza.
Kama ni kuita wanakijiji wengine, tukuweka familia mzima na wanakijiji wa hii boma, wa hii kijiji mzima. Tuelewane nao, tuseme lazima tufike wapi kwa sub chief.
Sasa chief.
Akikataa tunaenda kwa chief.
Eh.
Akikataa tunaenda mpaka tufike kwa koti leo.
Mbele. Eh.
Mpaka haki ya watoto fanya nini? Patikane.
Sawa.
Kwa sababu hii kitu ya kupotea watoto si hata hapo peke yake.
Twende.
Ni watu wengi tumesaidia mpaka wakapata haki. Unaona?
Mm.
Hata kama mtoto wako, unajua tukitembea mahali tupate mtoto amekufa, lazima tufuatilie tujue mtoto ni wa nani, ni nini nimefanya mpaka akafanya nini, akajiua ama akauawa. Ni vitu mingi zinafanyika. Sasa jirani, mimi nakuomba nitakusimamia na hii familia na mzee kijiji. Msimame na hii familia, tuungane, muongee na wengine tuungane, tukue kitu kimoja.
Tuwe kitu kimoja.
Lazima watoto wapatikane.
Nyinyi mkienda.
Lazima kuonesha watu wetu.
Lazima tukue watu wengi ndio kuja wengine waseme kweli au wamesema kitu ya maana, wametoa kitu ya maana.
Ya maana.
Na kama tunafanya makosa, Beka Clan, kama hii media inatuona, sasa tuko live. Kama tunafanya makosa, kila mtu andika hapo comment section tunafanya makosa, na kama tufanye makosa, kama tunafanya haki ya Mwenyezi Mungu, kila mtu atuambie kama tunafanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Unaona? Hello guys, it's your team Beka Clan family. Tumeweza kufika Kirinyaga penye mteule alituambia tufike, na tumeweza kufika. Mnaweza sikiza kila kitu yenye inaendelea katika hii familia. Wanasema kuna watoto saba wamepotea but haki ipatikani. Any mission, yani mtoto akipotea wanapelekwa sub chief but wapati haki yao. So I need kila mtu andike hapo comment section aseme kama kweli tunafanya makosa ama tufanya makosa, unaona? Kwa sababu lazima haki fanya nini? Ipatikane. Kitu kingine lazima tusimame na hii familia. Unaona? Tusimame na hii familia kwa maombi na kila kitu. Tunataka tuanze vitu tumeanza saa hii, tutakuwa tunaelezea kila kitu yenye inafanya nini inaendelea. Na kukiwa na mahali pa support, lazima tusupport familia ipate watoto wao. Hata kama ni nini, kwa sababu unajua tukianza kama wananchi, lazima haki ya wananchi patikane na haki ya serikali lazima hii iko. Nasikia? So nyinyi wote wenye mko hapo, wenye mnatazama, sisi tuko Kirinyaga na pale tuko Kirinyaga, Kirinyaga ni vitu mingi inafanyika. Now tumeingia boma. Hii kijiji tu moja peke yake watoto saba. Hatujaenda kwa kijiji kingine hata tujui ni wangapi, unaona? So hii kijiji kuna saba wenye wamepotea. Nataka tuone ni haki itatendeka ama itatendeka. So familia mzima mimi nataka tuungane, tuwe kitu kimoja. Mkituona mjue sisi ni Beka Clan. Hii ni clan moja inajiita Beka na kila kitu tunaamini Mwenyezi Mungu ndo anaweza. Unaona? Kuna mtu yote ako na swali au malalamishi kuhusiana na hilo? Mwenye ako na swali au malalamishi yote kuhusiana na Beka Clan?
Mimi na kaneno
Mm.
wenye mmekuja mmetusaidia sana na Mungu awabariki.
Amen, amen.
Kwamba sisi hatukuwa tunapata usaidizi na tulikuwa tunaendelea kutulia hivyo juu hatukuwa na Suluhisho lolote ama mahali popote pa kwenda kutengeneza njia, isipokuwa ni nyinyi mmetukuja na mmetusaidia sana. Sasa saa hii kila mtu amesikia tushikilie imani na tushikilie imani.
Amen.
Mwenyezi Mungu atatangulia, atatengeneza njia kama vile alitengeneza Red Sea na watoto wake wana wa Israeli Taita Taveta wakavuka.
Amen.
Kwa hivyo sisi tutaendelea kushikilia imani tukiamini huyo Mungu aliyekuwa na wana wa Israeli atatengeneza njia ili tuweze kupata hao watoto wote, na tunaamini tutawapata wakiwa hai na wa haki itaendelea kutendeka kwa hii kijiji.
Amen.
Ni hayo nikomea.
Amen. Ubarikiwe madhe. Mwingine wa swali?
Mimi swali yangu
Chukua hiyo eh.
Swali yangu ni moja. Hayo ni sasa nyinyi kama wana Beka Clan kupatikana kwenu kwa urahisi ni wapi, ama tunaweza wafuatilia kivipi?
Umeuliza swali mzuri sana. Na kama unataka, kama uko na simu unaenda pale YouTube, kwa sababu tukifanya kila kitu tunaenda pale YouTube. Kila mahali ni YouTube. Unatafuta Beka Clan, unatafuta kwanza ya kwanza, ukiangalia kama tumefanya kazi mingi, kazi ya kwanza tunaweka kwa Beka Vlog. Unatafuta Beka Vlog, Beka Vlog, unaangalia unapata ya kwanza. Ya pili unaweza pata kwa Beka Official TV, Beka Official TV. Ya tatu ni Brand Reality Show. Hizo ni station tatu zenye unapatikana, channel tatu zenye utatupata. Ya kwanza nimekuambia ni Beka Vlog, ya pili Beka Official TV, ya tatu ni Brian Reality Show. So hapo ndo unatupata na kila kitu. Kama uko na swali yoyote, namba iko hapo kwa screen, namba yote yenye unataka. Kama uko na malalamishi kuhusiana na mahali pengine, amwambie wengine, unaweza ambia hata marafiki zako. Kama uko na malalamishi, kama kuna kitu inatendeka vibaya kwa familia, amani haiko kwa familia, familia inataka maombi, kuna namba hapo kwa screen kwa Beka Vlog, kuna namba kwa Beka Official TV, kuna namba kwa Brand Reality Show. Unaweza piga namba yote utasaidika, unaona? So unatafuta kila mahali unafanya nini, utasaidika. So hello guys, I think now mission imeanza. Hatukujua ni mission gani mteule alituma huku, but tumekuja tumejua mission gani alituma huku. Now officially mission imeanza, ni mission ya kusaidia mtoto anaitwa Ndung'u. Wamesema jina yake ni Ndung'u, John Ndung'u, yeah. Mission imeanza ya John Ndung'u na lazima tuhakikishe amepatikana. Kama ameuawa haki lazima ipatikane, kama yuko uhai lazima arudi kwa boma yake. So kitu ya kwanza mimi nataka maombi. Kitu ya kwanza, let's pray for each other, tuombeane. Kila mtu tuombeane, tuombeane kama familia. Na kitu ingine, kabla hatujamaliza, nataka kila mtu ataongea na Beka Clan, kwa sababu hapa tuko kwa media. Nataka kila mtu ajulikane, wajue huyu ni nani na hii ni media, kwa sababu nimwambia hii ni Beka Clan. Tunapatikana kwa, unajua venye utaongea utapatikana mahali patatu. Mtu asipokuona pa kwanza atakuona pa pili, asipokuona pa pili, patatu atakuwa kwa Beka Vlog utaonekana, Beka Official TV utaonekana, Brand Reality Show utaonekana. Unaona? Officially tutaanza na timu yangu yenye tunakuanga nayo. Tutaanza na hapo, huyu anaitwa Bishop Kioko. So Bishop, unaweza ambia watu ongea na Beka Clan.
So family, kama venye mnaona tuko Kirinyaga. So direct kwa kwanza tunashukuru wamekaribisha vizuri. So pia tunashukuru sana kwa kukaribisha.
Hello guys, kwa majina naitwa Peter na tuko upande huko wa Kirinyaga. Okay, unajua mara ya kwanza vitu zinatokeanga, lakini sasa tumeweza kuelewana na nimeona hao wana kijiji si ati ni wabaya, ni watu wazuri sana. Tumeweza kuongea na wao mbili tatu, tuone vile tutasaidiana. Na guys, thank you for the support. Thank you for all support ambao mnatupatia and we love you guys.
Yeah. Sasa tutaanza officially kwa tuanze na jirani. So jirani, utasema jina na uongele hiki tu. Hey, hey. Hebu tumia hii. Hebu tumia hiyo.
Hello, mi naitwa Catherine, huku ni Kirinyaga na nashukuru hii Beka Clan juu amekuja huku ametutembelea, ametuambia watatusaidia kutafuta watoto wetu.
Na wakitusaidia kupata watoto wetu tutashukuru na Mungu atawabariki.
Amen. Ubarikiwe pia wewe. Haya, twende kwa huyu.
Hello. Kwa majina naitwa Dickson Mugambi. Mimi ile kitu naweza sema ni moja kwa Beka Clan. Naona watatusaidia na tutazidi kuwa na hiyo amani juu wao naona kama wamefanya hii kitu, wako na tajriba ya kutusaidia, na hiyo kitu ndio tunazidi kuomba nayo. Hiyo kitu ndio ningeshukuru nayo.
Yeah. So tumemaliza kwako, tumeingia kwa ndugu wa familia.
Mimi sina maneno mengi ya kuongea, ile kitu niko nayo ni kushukuru Mungu kwa maana mahali tumefika, acha tu niseme ni kwa uwezo wake tu.
Yeah.
Kwa majina mimi naitwa Kang'ethe, na huyo umesikia kama amepotea ni brother yangu, na ile ningeomba hawa marafiki zetu tumepatana na wao, wamekuja kututembelea hapa, ningewaomba watusaidie hadi tufike mwisho, yani tupate brother yangu akiwa uhai, na tukimpata tu tutashukuru Mungu. Asanteni.
Amen. Lazima atapatikana. Madhe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Ninasema ni asanti kwa hivi ile yote mmetutendea, na nimeshukuru juu nimepata sehemu ya watu ambao wanasema tushikilie imani na tutashikilia vilivyo, juu tunaona imani hata kwa Biblia ilifanya mambo mengi, na mtu akiamini anatendewa. Kwa hivyo mimi jina langu naitwa Jennifer Karigi kutoka Kirinyaga, na Mungu awabariki sana na awazidishie mema.
Amen. Tuko kwa baba mwenye nyumba.
Okay. Hello, Mbeka Clan. Okay, kwa majina yangu ni Peter Kariuki Ngai, mwenye hii boma. Mimi nashukuru sana kwa hii Mbeka Clan kwa sababu ya kutembelea leo. Tulikuwa tuko na shida nyingi sana kwa watu, watoto kupotea. Juzi wangu alipotea. Lakini leo naona kama niko na njia mwafaka ya kupata mtoto wangu. Na mimi naomba tu apatikane akiwa hai. Na wao wote wenye wanafanya hii mambo ya abduction, Mungu tayari, Mungu tunaomba Mungu awaguse, awachane na hiyo mambo juu hata wao wakiabductiwa watasikia namna gani. Lakini mpaka leo nimeona imetusaidia na tutapata watoto wetu. Asante sana.
Amen, ubarikiwe. Mzee wa kijiji, malizia kwa.
Okay, asante sana. Nasema hii mpango naona ni mzuri. Mimi nawakaribisha kwa hii kijiji. Mkitembea muwe salama. Na hii mpango yenu mnaeleza ni mpango mzuri na ninaona itasaidia. Kwa hivyo mimi nawaambia ni karibu, hata siku ingine muje. Karibu.
Asante. So, I think kila mtu ameweza kuongea mambo yake yenye inamuumiza, na kila mtu amesaidika kwa kila jambo ambalo hapa na pale, labda watasaidika au labda watafanya nini, labda watasaidika, labda kila mmoja atapata nini, information na kitu yenye anataka. So tuungane kama familia tuweze kujua nini inafanyika na tuweze kujua nini inatendeka. So kama kuna mtu yeyote mwenye nimeacha nyuma na swali, labda ungeitisha, ungebeba tu mkono useme niko na shida fulani, nataka usaidizi. Labda mwenye ako na tatizo lolote, kama uko na tatizo lolote, beba mkono. Kama uko na shida yoyote, mzee kijiji, uko na maneno kusema? Ndio.
Karibu tena. Sasa mimi nawaomba, hata kama mtatoka hapa mwende kwa kijiji kingine, mwende muongee na washikadau wa hiyo kijiji ama wa village elder, muongee nao, mshikwe mzuri, msije mkateswa na wale wengine, maana watu ni watu tu. Asante.
Amen. So, asante, tunashukuru kwa usaidizi wenyu. Kitu tunawaambia ni moja, kitu kwa hatuendi mahali, bado tuko kwa hii kijiji, lazima haki ipatikane. But tumewambia lazima haki ipatikane. Na baada ya hapa, nataka mtatuachia nafasi, nataka tuzurure kwa hii kijiji, tutafute watu wengine watatu wanne, alafu tutakuja nao wenye watatuitia wengine.
Then tutaenda kwa sub chief tukiwa na imani kufana haki itapatikana. So mimi nawashukuru sana kwa uwepo wenu, kwa ukaribisho wenu. Nashukuru sana kwa imani yenu na utulivu wenu ambao mmetupatia. Sisi kama Beka Clan tunasema amani ya Mungu ibaki juu yenu. Unajua tumesimamisha kazi zenyu mingi, lakini mimi naomba mtusamee kwa yote na tuungane kama familia, tuwe kitu kimoja. Kitu cha kwanza ni shukurani kutukaribisha, kutuelewa, kwa kuwa sisi watu wabaya. Asanteni sana. Mungu wa neema endelee kuwalinda. So nikimalizia nitaweza kuongea na Beka Clan ya mwisho, labda nisiache mtu nyuma. Kioko, una neno? Haraka haraka tumalize, tuende tuanze kazi.
So mi yangu ni kushukuru mzee kijiji kwa sababu amesikia ametupatia kibali, ametuambia tunaweza, usalama wetu uko sawa. So hiyo ndo tuna furaha kwa hiyo. So tunashukuru sana kwa sababu umetukubalia.
Peter, una neno, si ndio? So Beka Clan family, as you can see, hii ndo familia ya nani, Ndung'u, nani?
John.
Oh, John. Ana, familia ya John Ndung'u. Saa tunaenda kutafuta haki mpaka ipatikane. Na ukitaka kufuatilia hizi episode zote, kama hujawatch the first episode, nataka uanze na Beka Vlog. Hiyo ndio channel yetu kubwa, utatafuta Beka Vlog. Enda pale uangalie venye tulianza. Kama unafuatilia hapo unajiuliza nini upati, yani nini inaendelea, kama uelewi, jua ya kwanza, kitu ya kwanza, enda Beka Vlog, tafuta first episode, the second episode enda Beka Official TV, tafuta hapo. Then hii ama the third episode enda Brian Reality Show na ufuatilie hizo episode zote mpaka mwisho. Tutakuwa tunaendelea mpaka haki ya John Ndung'u ifanye nini? Ipatikane. So familia, tunataka mtuachilie tuende tutafute wanakijiji wawili watatu ambao watafanya nini? Ambao watafanya watatusaidia, unaona? Kitu cha kwanza tungesalimiana kwanza, amani kwanza, tengeneza amani. Amani. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Mungu awabariki.
Lazima tuombe.
Lazima, lazima. Mungu awabariki kabisa. Mungu awalinde. Mzee kijiji, Mungu akulinde. Uendelee kutumikia watu. Mungu akubariki kijana. Mungu akubariki. Mzae, Mungu akulinde. Mungu akuonekanie. Haya, Baba, katika jina la Yesu mfalme wa amani, angalia ni siku nyingine Jehova, tunasema ni asante. Angalia Jehova, tumeweza kuanza maongezi yetu, tukakaribisha uwepo wako. Wakati ambao tumemaliza maongezi yetu, tunaenda kuanza kazi. Jehova, katuinue kwa sababu ni Bwana. Angalia umetulinda mwanzo wa hii ibada Jehova, mpaka tumefikisha mahali hapa, tunasema ni asante. Asante kwa kila jambo ambalo tutendea Jehova, tunasema ni asante. Endelea kuwa nasi, endelea kuwa na kijiji cha hiki kijiji cha Kirinyaga Jehova, endelea kukilinda hiki kijiji chote kwa jumla Jehova, tunasema ni asante. Wakati ambao tunaenda kuanza kuungana Jehova, kutengeneza haki ya watoto ambao wamekuwa wakipotea Jehova, kakuwa kiongozi wetu, kakutulinde, katuoneshe njia, tunasema ni asante. Tunashukuru kwa kila jambo ambalo tutendea kuanzia tuanze ibada mpaka tumefikisha hapa. Angalia umesafisha roho zetu, tumeongea tukiwa na amani Jehova, tunasema ni asante. Bariki Beka Clan kijumla mikononi mwako. Naweka kila mmoja ambaye ako kwa Beka Clan mikononi mwako. Familia yote ya Beka Clan tunaweka mikononi mwako. Kila mmoja ambaye ako na matatizo Jehova, kama mtatulia matatizo yake atasema ni asante. Angalia wale ambao wako na magonjwa katika kijiji Jehova, tunaondoa magonjwa yaweze kushindwa. Kila njia ya shetani ambazo zitakuja tafute kila mahali ambako wakati ambapo tumekuja hapa kwa waseme Beka Clan nimeenda kusaidia Kirinyaga, wakuja watuandame waseme ya kuwa lazima atakuja tuandame, tukuje tuangamize Jehova. Angalia tunakemea na kuja kinyume na nguvu za shetani, nguvu za ibilisi, nguvu za giza ambazo zitakuja katika kijiji, sema ya kuwa lazima nitawaua Jehova, tunasema yaweze kushindwa. Angalia kila roho za shetani ambazo zitakuja zandame, sema pahali ambapo Beka Clan imeenda kusaidia, lazima tuende tuharibu mpango wao, wataweza kufanikisha Jehova. Angalia kuja apite katikati ya roho za watu, hakuja afunge roho ya watu waseme hapana, hapana, sasa hatuwezi kufuata, hatuwezi fuata maneno yenu kwenda kufuata haki, hatuwezi sumbua sababu chifu wetu kuwa Jehova, tunasema yeye ni mwizi Jehova. Tunakemea ile pepo ambazo zitakuja jandame ifunge roho ya watu waweze kushindwa. Angalia Jehova, katuonekane kwa sababu ni Bwana. Beka Clan kijumla naweka mikononi mwako, kailinde familia katakasa kwa sababu ni Bwana. Wakati ambao naenda kuanza kazi tuanze na wewe, wakati ambao tamaliza tumalize na wewe. Na machache naomba hata nikiamini, amen.